Unajua bwana, mapenzi ni mambo ya ajabu ajabu mengi yanayojikusanya ndio yanakuwa mapenzi. Kuna muda najiuliza, hivi mapenzi ni nini? Mimi sikuwahi kujua mapenzi kama ni ujinga ujinga unaojikusanya na mwisho unaleta kitu kimoja, linazaliwa penzi. Mpaka ile siku nilipokutana na mdada mmoja hivi ambaye licha ya kuwa nilikuwa na mpenzi wangu tena nilimpenda sana na bado na yeye nikampenda sana. Nikajua kumbe ni ujinga ujinga unaojikusanya, unajikuta unampenda mjinga mmoja tu sana. Okay, mi kwa majina yangu naitwa Damiana, nimezaliwa hapa Dar es Salaam na mpaka leo niko hapa. I think nitafia hapa pia, maana sina ratiba ya kuhama mkoa kabisa. Mimi naishi huku Kinondoni, ndo makazi yangu. Nina ofisi yangu huko Mbagala, japo ni mbali. Na ninapoishi nilifungua duka langu la simu. Unajua vile ajira zilivyokuwa ngumu, kwa niliamua kujiajiri mwenyewe. Nashukuru duka langu lilikuwa kubwa, likazaa biashara nyingine ndogo ndogo. Nilifungua duka lingine Kariakoo simu. Nikapata nyumba ninayoishi sasa, hata kaka usafiri kangu nilinunua na biashara zangu pia. Duka la Mbagala niliweka mtu, nami nikaenda Kariakoo, maana huko biashara ilichangamka sana. Lakini asubuhi nikianza kutoka lazima nipitie Mbagala ndo niende Kariakoo. Sasa nakaribia maeneo ya dukani, naona watu mtaa ule ni wengi sana, yani watu kibao, kama kuna ugomvi, alafu asubuhi asubuhi sana. Nikaa najiuliza kuna nini tena pale? Mzozo ulikuwa mkubwa, lakini sielewi wanaongea nini. Taratibu nikatafuta parking chap, nikapaki. Nashuka tu kwenye gari, nasikia watu, huyu hapo, huyu hapo ndo mwenye duka. Mwenye duka huyo, watu wote akageuka kunitazama. Bado akili yangu ilikuwa haipo. Nilitaka kujua kuna nini, mbona kama wananilenga mimi. Taratibu nikapiga hatua zangu, uoga ulizidi baada ya kuona watu wamejazana maeneo ya dukani kwangu. Mwizi huyu kavunja duka lako. Maneno haya yalipasua moyo wangu. Maana huyo anayetaka kunifilisi ni nani? Nilivyopambana kwa tabu hivi kutafuta vyangu. Hasira zikanijaa. Nikaongeza mwendo na watu wakaanza kunipisha, maana huyo mwizi walikuwa wamemzunguka kundi la watu, walisogea pembeni na mie ndo nikafika hapo kumuona huyo mwizi. Kwa vile nilikuwa na hasira naye, nilipomuona kwanza hasira ziliisha, mwili ukalegea, nikajikuta nacheka kwa sauti ya uchungu sana. Mwizi wangu namuona huyo hapa amevishwa matairi na amemwagiwa mafuta taa. Kama ningechelewa kidogo basi ningekuta maiti hapa na sijui ingekuwaje. Kijana wangu yule aliniuzia hapa dukani na ameshikilia kiberiti, alafu ni mtoto wa kike. Yaani mtoto wa kike ana roho ngumu ya kumchoma moto mwizi. Nilistaajabu sana. Mungu wangu, huyu ndo mwizi wangu? Niliuliza huku namsogelea alipo kwa chini. Kaka yangu, naomba unisamehe. Aliomba kusamehewa kwa sauti ya tabu yenye hofu ya kifo. Alikuwa ni mwanamke, yaani mwizi eti kavunja duka langu, ni mtoto wa kike. Ha? Nilibaki kustajabu. Hii tena? Ona maajabu. Wanawake waga wanaiba, lakini sio kuvunja maduka. Anaonekana kama jambazi, alafu anavunja vipi peke yake duka langu? Sio kibanda kwamba atachukua nyundo kubwa apige. Hapana. Nikamwambia wamtoe haya matairi waliomvika yule msaidizi wangu. Akaniambia, kaka, usimuonee huruma. Nilimwambia wamfungue kamba, yeye hataki. Nikaona isiwe shida, nilimfungua mwenyewe nikamtoa yale matairi. Huyu dada alikuwa ananuka bangi, anaonekana mteja, uso wake una makovu, rangi yake ni nyeupe, lakini ilivyofubaa sijui hata mara ya mwisho kuoga ilikuwa ni lini. Umri wake anaonekana bado kabisa. Sasa sijui amefeli wapi jamani. Nilimfungua nikaomba wananchi waniachie mie, nitampeleka kituo cha polisi baada ya kumhoji. Nikawashukuru pia kwa msaada wao, huenda ningekuta duka langu jeupe kama sio wao. Asanteni sana kwa msaada wenu. Nikamwingiza ndani ya duka kisha nikafunga niwe mimi na yeye tu ndani. Haya, na wewe dada, kwa nini umekuja kuiba kwenye duka langu? Kaka yangu, naomba unisamehe. Kwa nini umevunja hapa? Kaka, nisamehe.
Ndio umefundishwa hivyo kwamba ukikamatwa na wenye mali uombe msamaha, si ndio? Hapana. Haya, kwa nini hujibu maswali yangu? Ni njaa tu bro. Sasa si ungeenda kuiba kwenye maduka ya vyakula huko? Eti si ungeiba chakula? Kimya. Hujui kujibu eh? Haya basi, utaenda kujielezea huko kituoni. Inuka. Nilimuinua baada ya kuona ananiletea kiburi. Yaani namuuliza hapa yeye yupo kimya. Ananitazama tu. Bro, nimeomba samahani. Mtu akikosea akiomba samahani, anasamehewa bro. Ha? We mwanamke ananichukuliaje? Yaani ameniona mie mpole sijui, au ameona sijamfokea labda, au kumsaidia kumtoa kwenye moto ndo kosa langu. Nilisikia hasira sana. Kwa nini hanijibu kile ninachomuuliza? Okay, wacha tuone. Nilimkokota nikatoka naye, wala kuonyesha tena ile hofu alikuwa nayo mwanzo. Nikajua huyo mjinga anaogopa kifo na sio polisi. Nilipotoka nje nilitamani nimtupe kwa wananchi wamuue kweli, maana kama kipigo alikuwa amepigika kweli, uso utamaniki, amevimba na umeumia kila sehemu ya mwili, damu nazo zilikuwa zinavuja. Nikamwonea huruma, maana ni wa kike huyu. Nimezoea kuona wezi wa kiume na wakiiba huwa wanachomwa moto. Nilitoka mpaka kituoni, kafika mpaka kituo cha polisi, nikatoa maelezo kuwa alikuwa anataka kuniibia dukani kwangu na alikuwa ameshavunja. Nilikuwa na yule msichana wangu wa dukani, naye akatoa maelezo yake pale, tukamkabidhi kituoni, tukaondoka zetu. Hapo tayari siku ilikuwa imeisha. Yaani siku ilikuwa ndefu sana kwangu, nimechoka hata kazini sikuenda. Nikamwambia hata ule msaidizi wangu asifungue tu, aende nyumbani kwake akapumzike mpaka kesho. Sikuwa nimefanya kazi leo lakini nimechoka sana. Nikampigia simu Maya mpenzi wangu, nipe mkasa ulionikuta leo. Basi tulipiga story kwenye simu, nikampa mkasa mzima ulivyonikuta. Maya ni mtu mwenye huruma sana, huyu mdada wa watu anasikitisha. Akaniambia, yaani Damiana, hata usingemweka ndani huyo dada, ungemwonya tu endeni ukamwacha ende zake. Nami nikajikuta kweli najuta. Sasa kwa nini nimeenda kumpeleka polisi? Mtu alipigwa vile akaumia. Nikamwambia fresh, kesho nitaenda kama hajapata wadhamini, mimi nitamtoa tu kuepusha dhambi. Akaniambia nitakuja basi asubuhi twende wote. Nikasema fresh. Asubuhi Maya alikuja home. Nikaenda naye mpaka kituo cha polisi. Nikamkuta huyo dada bado yupo ndani. Akaitwa alipokuja sasa, kwanza alivyonitazama hayo macho aisee, kweli ni teja, yani ni teja kabisa. Yani amechoka vibaya mno. Nilifuta kesi wala sikutaka fidia yoyote, na vile alikuwa ameumia, vile vidonda vilikuwa vimevunda kweli. Maya akaniambia tumpeleke hospitali. Mimi nikasema hapana, wema unaofanyia unatosha bwana. Kwanza ana kiburi, dharau, hajali hata kama mimi ndiye nimemuokoa. Pale kwenye watu wangemuua. Na pia kaniibia mimi. Maya akanibembeleza we. Maya ni mdada mwenye huruma sana. Mara zote huwa yupo hivi. Sishangai, hapendi kumlipia mtu baya hata kama amemkosea kiasi gani. Mwisho nilikubali, tukampeleka hospitali binafsi na tulichukua PF3 kabisa kituoni. Akatibiwa vizuri, lakini wakatuambia inabidi apumzishwe maana ameumia sana. Tukakubali, nikalipia bili zote kisha tukaondoka zetu. Nikampitisha Maya kazini kwake, then na mie nikanyoka zangu Mbagala kucheki dukani, ndo nikaelekea Kariakoo. Mchana wakati nakula ndo nikakumbuka yule binti kule kama amepumzishwa, ina maana chakula hatokula, maana sikumwachia hela zaidi ya kumlipia bili. Roho iliniuma, nikaviacha nikachukua chakula kwa ajili yake, nikachoma mafuta mpaka hospitali. Nafika kwenye wodi aliyokuwemo sikumkuta. Nikauliza kwa wauguzi, ndo anastuka, hayupo he bwana. Tukatafuta karibu jengo zima, mtu hayupo.
Kuna mmoja baada ya kumweleza mgonjwa alivyo akasema kama ni huyu alimuona akiondoka kwa katoroka hospitali. Atajua bwana. Nilisubiri mpaka saa 10 mtu akutokea. Ilibidi kuchukua kile chakula nimpe mlinzi, mimi nijikatae zangu. Maisha mengine yaendelee. Nilijifanya ukarabati wa milango pale dukani, nikaongeza vitasa kama vyote, wasije kurudia tena, maana si ameona sijamchukulia hatua, ataona ananimudu, aje kunifilisi kabisa. Nikaweka na ulinzi kabisa kuepusha shida kama ile. Kuna siku ilikuwa Jumamosi, hiyo siku nilishinda kwenye duka langu la Mbagala. Kulikuwa na mvua kubwa, ikabidi niwahi kufunga niende home tu. Baada ya hata mvua kupungua japo haikuwa imekata. Barabarani kulikuwa na foleni sana. Hiyo siku nikaamua kuchepuka ili niwahi kufika na kuikwepa mvua juu kulikuwa na wingu jeusi, niliwaza hii mvua itakayoshuka hapa itakuwa kubwa sana. Nipita mtaa fulani hivi kuikwepa foleni. Sasa nikiwa mtaa huo niliona vijana fulani mbele yangu. Kwa vile njia za mitaani mashimo ni mengi yanasababisha maji kutuama, ikabidi nipunguze mwendo kidogo ili kukwepa kuwarushia maji hata kuwachafua pia. Mawazo yangu yalikuwa ni kuwakwepa nisiwarushie maji wale vijana. Bahati mbaya bwana, nikakaribia kufikia maji yalikuwa yametuama pale. Kuna watoto wakajitokeza ghafla wanakimbizana, alimanusura niwapitie. Ikanilazimika kukwepa kwa haraka sana, ndio nikapita kwenye kidimbwi kimoja cha maji, nikarusha maji yakamrukia mmoja wa wale vijana waliokuwa wanapita. Nilisimama nikashuka ili kuwataka radhi. Sasa nilipomuona kijana mmoja mdomo kabaki wazi, nikashangaa. Alikuwa ni yule binti aliwahi kunibia dukani kwangu, ila amevaa kama mwanaume, ndio maana sikujua kama ni yeye. Sikujali wala sikutaka hata kujua kama ni yeye tena. Nikajifanya kama sijamjua kabisa. Nikaomba radhi. Samahani, sio kusudio langu, naomba sana radhi. Sikuona shida kushuka chini yao, maana hata hivyo nilikuwa nimewakosea japo haikuwa makusudi. Yule dada nilimwagia maji akanitazama tu, akageuka akaendelea na safari. Mwenzi akamwambia, unamwachaje aondoke wakati ameshakuchafua? Mwenzi akageuka akanitazama kwa sekunde tu, alafu akamwambia yule dada ambaye ndio aliumia kuliko hata yule nilomwagia maji, tuondoke bwana, si ameshaomba msamaha kirahisi hivyo di, kwani unataka nini? Wakawa kama wanabishana. Sasa mie sikuelewa wanataka nini. Yule mwenzia wakati anaendelea kubishana, ghafla akaja kijana mwingine, sikujua hata anatokea wapi, lakini alikuwa kama kichaa, yani huo uso sopoa, una makovu kama yote. Oya mamtu, vipi hapo? Yule jamaa anakuuliza nini? Yaani nakutafuta kote, kumbe uko huku. Si yule kaka amemwagia maji di, alafu anaanza kumfokea. He? Nikasema hii nini tena ise? Hebu achana nao. We nenda. Yule dada nilimwagia maji akaniambia niende. Mimi nikageuka niondoke. Kabla hata sijapiga hatua, nilisikia bonge la kofi. Nikageuka haraka. Yule kaka alinipiga kofi zito yule dada ambaye aliniambia niende. Yaani mie nipo na kutafuta, kumbe unatongozwa huku, alafu unamlegezea sauti. Oya, unamlegezea sauti mwanaume mwingine. Alimuongeza kofi lingine zito. Yule dada alishika mdomoni, akaonekana anatoka damu. Nilijisikia huzuni aisee. Ha? Hapana bro, nimemwagia bahati mbaya. Mimi mbona hata siwajui kweli Monty, sie wala hatujui. Yule dada wa pili naye akanitetea. Sasa bro, ndo ushamwagia maji mpenzi wangu na hichi kigari chako cha mkopo, sijui unajikuta nani labda. Hapo anaongea amenikunja shati langu kwenye kifua kama anataka kunipiga au tupigane. Hata sikumuelewa kwa nini amepanic hivyo. Nikiangalia sura yake ina ngeungeu nyingi sana. Basi bro, tumalize hili, Nikajipekua, nikaingiza mkono mfukoni, nikatoa wallet niwape pesa, maana mitaa ya watu hii unaweza hata ukang'olewa meno hapo usipoangalia. Nikatoa 50,000 nikampatia huku namuomba samahani. Oya, siku nyingine nitakupasua pasua kabisa. Akapokea pesa huku ananitishia. Tusameane bro, fresh oya. Tusepeni, akamwambia wanawake zake waondoke. Hii we Monty, mbona utupi hata hela? Huyo dada wa pili akawa analalamika. Huyo Monty alimkata jicho. Hakuongea neno, nikaona ameshika njia anaondoka. Nikaona hata nisiwajali mie, nikaenda zangu. Washaniharibia mudi. Wakati nafungua gari kuingia, nikaona yule jamaa ameinama chini akokota kopo akachota maji. Baada ya jamaa kunimwagia maji, sikutaka kutia neno, maana mitaa nipo ya watu. Niliingia ndani ya gari nikatimka zangu. Lakini ndo nilijawa na mawazo, walinidhalilisha sana sana. Nimefika nyumbani siku mbaya, kila ninapoketi naona hivyo tu. Ile tukio zima likawa linajirudia kichwani kwangu. Usiku nao ulikuwa shida sana, nikalala kwa taabu. Asubuhi nimejiandaa zangu kutoka, nilikuwa hata sina vibe la kwenda Mbagala tena. Nikanyoka tu zangu Kariakoo. Mida kama saa 5 hivi, nipo zangu dukani, akanipigia yule binti ambaye ananisaidia kule kwenye duka langu la Mbagala. Nikapokea, nikamwambia kaka, akaniambia kaka, kuna mtu anataka kuongea na wewe. Nimekataa kweli, lakini anang'ang'ania sana. Nikamuuliza nani? Akasema ni yule mwizi wa siku ile. Da, moyo wangu ulifanya paa. Mwanaume nikajikuta natetemeka. Mawazo haraka haraka yakanivamia. Sijui yupo na bwana wake au ameenda kujikusanya. Wakanifata. Nilikaa kimya kwa sekunde kadhaa. Hapo nikajikaza, nikamuuliza yupo na nani? Akaniambia peke yake. Hapo nikapumua, hata sauti ikatoka ya bezi. Ehe, anataka nini? Nikajikuta naongea kwa ukali haswa. Nakumbuka matukio nilokutana naye nikiwa na yule dada, ndo hasira ilizidi. Hata sijui mie nilikuwa nani muda huo, na sijui amekuja kufanya nini hapa dukani kwangu. Sikia nikwambie Rosie, kukaribisha watu wakipuuzi puuzi dukani kwangu, nikiibiwa tena utawajibika wewe, sawa? Huyo mjinga anataka kuja kuchunguza hivyo vitasa vimekaa vipi, na wewe namruhusu asogee hapa. Ni mie nishamaliza sasa. Sitaki watu wapuuzi puuzi dukani kwangu. Nilikata simu yangu bila hata kusubiri Rosie utetezi wake, maana alikuwa anataka kuongea kitu. Mi nasikia hasira sana. Nilikata, nikaona kama sijaridhika, nikamtumia ujumbe mfupi nikamwambia dukani kwangu sitaki ujinga ujinga. Rosie alijibu, kaka nisamee, sitarudia tena. Nikamwambia sawa. Hakuwa na kosa lolote, lakini yeye ndio alibeba mzigo kidogo, nikapunguza hasira zangu. Jioni nilimpitia Maya kazini kwake, nikamweleza kuanzia jana aliyotokea, akaniambia pole sana, lakini itakuwa walau umsikilize anataka nini. Nikamwambia tatizo wewe Maya, una huruma sana isee. Sasa uone kama jana walinidhalilisha sana. Sijakataa walikudhalilisha ndio, lakini hebu ungesikia hata mtu anataka kusema nini. Ah, we bwana we, mama huruma sana, mimi sipendi msichana mwenyewe nilimuona alivyokuwa vile kama kichaa. Hivi ndo ushakasirika eh? Haya yaishe, mie nasikia njaa ujue. Maya ananijua vyema mie. Nikichanganywa na mambo yangu huwa navurugwa kweli kweli, lakini nampenda mno naye anajua hilo. Baada ya kuniambia ana njaa, ilibidi kwanza tuelekee sehemu ya chakula, na zile mada ziliishia hapo. Sikuzitaka tena ziongelewe. Baada ya kula tulielekea nyumbani, na siku hiyo Maya alilala kwangu. Asubuhi nilimpeleka yeye kazini kwake, then mie nikaelekea Mbagala dukani kwangu. Nikuta Rosie bado hajafungua. Kilichonishangaza zaidi nilimkuta yule dada tena amelala nje ya duka langu tena.
Hata nguo ya kujifunika hana, na ilikuwa alfajiri. Mikono yake ameingiza kwenye t-shirt yake, miguu ameikunja. Taratibu nilimsogelea, nikamwamsha kwa mguu wangu. We dada we, wewe, oya. Nilimkanyaga kwa mguu, lakini hakusikia, nikakanyaga tena kwa nguvu. Sasa baada ya kuona haamki, alikurupuka baada ya kutumia nguvu. We, umeshindwa kuvunja leo ama? Hapana bro. Ila nini? Umetumwa na bwanako uje hapa tena ili niwape pesa? Hapana bro. Ila nini? Nimekuja kukuomba radhi. Aliongea huku amepiga magoti yake mbele yangu. Nikakosa hata kuendelea na lawama zangu maana nilikuwa nimepaniki. We, unanijaribu mimi sio? Hapana, naomba unisamehe kwa jana, sikutaka iwe vyote, iwe vile. Lakini sikuwa na jinsi, sikuwa na la kufanya. Naomba sana unisamehe mimi. Wewe hukutakiwa kufanyiwa vile, aliongea huku akinikazia macho mpaka nikashindwa kumtazama. Nikabaki sasa nacheka cheka. Lakini najikaza asinione kama ni mjinga kiasi hicho. Ule ukali wote ukaisha. Ila nani anatakiwa kufanyiwa? Labda wanaume wote wa duniani, kasoro wewe, haupo kama wao. Mimi nipoje? Wewe, what? I say, unajua kwa nini nashangaa? Hata nashindwa kabisa kuficha hofu yangu moyoni. Nijiuliza huyu dada ni teja ama vipi? Anaweza vipi kuzungumza English tena imenyooka namna hii? Mimi nishaweka akilini kwamba huyu ni mtoto wa mtaani tu. Kama mtoto wa mtaani anaongea English tena sio ya mtaani hii. Mimi nina elimu nzuri tu, japo ajira ndio mtihani. Mpaka nikaamua kujiajiri mwenyewe, kwa hiyo ninajua English ya mtaani na English ya international school. Akaniacha mie nikabaki najiuliza yeye. Akasimama akanambia, ndio hivyo sababu nipo hapa. Kama kuna nafasi ya mimi kusamehewa, naomba unisamehe. Hakusubiri jibu langu, akaanza kuondoka. We, alikwambia umesamehewa nani? Na kwa nini unaondoka kabla hujasamehewa? Nilimwambia baada ya kuona anaondoka bila mimi kusema neno. Na kugeuka ndio kwanza alikazana na mwendo akaondoka zake. Nikafungua duka kama kawaida, nikapiga hesabu zangu. Baada ya Rosie kufika nikamkabidhi, nikaondoka zangu. Nilienda karibu njia nzima na tabasamu, hata kucheka na cheka mwenyewe. Eti mwanaume ambaye uko tofauti na wanaume wengine hapa duniani. Haya maneno ndio haswa yalikuwa yananifurahisha. Sijawahi kusifiwa wala kuambiwa kama hivi. Nilijikuta na tabasamu tena. Yaani kaja kuniomba msamaha yeye badala ya bwana yake. Sio nisonya baada ya kukumbuka ujinga wa bwana yake, yule mlevi muuni mwenye ngeu mpaka kwenye meno yake. Safari yangu ilishia Kariakoo, huko ndio kwenye mishemishe zangu. Maya alinipigia simu mida ya jioni, akaniuliza upo wapi? Nikamwambia bado sijatoka jobu. Akaniambia kuna dharura, nahitaji kuongea na wewe. Nilistuka kidogo, dharura gani tena? Akaniambia tunatakiwa kuonana. Nikasema sawa, haina shida. Akaniambia nakuja hapo dukani. Nikabaki najiuliza tu baada ya kukata simu, huyu kuna jipya lipi tena? Mbona ananitisha sana? Baada ya muda kweli alifika, lakini hadi hakusema, alikuwa kama ana sita sita hivi. Ndo akazidi kunichanganya. Akanambia tutaenda leo kulala kwako, kwa hiyo tutaongelea huko. Nikajikuta hata mudi ya kuendelea kuwa pale dukani inakata. Nikafunga duka tukaondoka kwenda nyumbani. Baby, naomba sana unielewe please. Nikajitengeneza vizuri baada ya Maya kuwa serious. Yaani kitu anachotaka kusema kinaonyesha ni cha msingi sana. Sio kawaida yake. Unajua umenitisha eh? No, Domiana. Yaani unajua sijui hata nianzie wapi. Ona.
Anzia hapo hapo nitaelewa, hebu niambie haraka haraka. Okay. Yaani hivi pale kazini kwetu pale kuna nafasi zimetoka kwenda kusoma Australia. Afadhali ufadhili wa kampuni. Kwa hiyo jina langu limetoka pia leo na kesho tumeambiwa ndo safari. Leo au kesho ndo safari itaanza. Mungu wangu Maya. Please Damiana, nahitaji unisikilize. Hii ni nafasi kwangu. Unajua vipi nimesota kutafuta nafasi ya kujiendeleza, lakini sio nje ya nchi, tena mbali kiasi hicho. Please Damiana, ni miezi 9 tu. Da, mwanaume nimechoka akili. Unajua Maya ni msichana ambaye nampenda sana. Ni msichana ambaye kila mwanaume anatamani kuwa naye. Kila mwanaume anatamani kuwa na mwanamke wa aina hii. Sasa mie nimejaliwa huyu msichana, nampenda sana. Tuna miaka 2 kwenye mahusiano yetu. Leo kesho ninahitaji kufunga ndoa na Maya, lakini kwao ndio walikuwa na shida kidogo. Maana mama yake anaumwa sana. Kwa hiyo niliambiwa nisubiri mama yake apone, maana Maya ndiye mtoto wa pekee kwao. Familia yao sio ya hohehahe, ni watu wenye kujiweza sana sana. Sina shaka na upendo wake. Hiyo ndo sababu sikusita kusubiri. Maana wao wanaamini ipo. Kama mtoto wa mtaani anaongea English tena, sio ya mtaani hii. Mimi nina elimu yangu nzuri tu, japo ajira ndio mtihani. Mpaka nikaamua kujiajiri mwenyewe. Kwa hiyo ninajua English ya mtaani na English ya International School. Akaniacha mie nimebaki kujiuliza. Yeye akasimama akaniambia, hiyo ndo sababu nipo hapa. Kama kuna nafasi ya mimi kusamehewa, naomba unisamehe. Hakusubiri jibu langu, akaanza kuondoka. We, alikwambia umesamehewa nani? Nani kakwambia umesamehewa? Unaondoka kabla hujasamehewa? Nilimwambia baada ya kuona anaondoka bila mimi kusema neno. Na hakugeuka, ndo kwanza alikaza mwendo akaondoka zake. Nikafungua duka kama kawaida. Nikapiga hesabu zangu. Baada ya Rose kufika, nikamkabidhi nikaondoka zangu. Nilienda karibu njia nzima na tabasamu na kucheka mwenyewe. Eti mimi nina roho nzuri sana, sipo kama wanaume wengine. Haya maneno ndo hasa alikuwa ananifurahisha. Sijawahi kusifiwa wala kuambiwa kama hivi. Nilijikuta na tabasamu tena. Yaani kaja kuniomba msamaha yeye badala ya bwanake, sio? Nilisonya baada ya kukumbuka ujinga wa bwanake, yule mlevi muuni mwenye ngeu mpaka kwenye meno yake. Safari yangu ilisha Kariakoo, huko ndio kwenye mishemishe zangu. Maya alinipigia simu mida ya jioni akaniuliza upo wapi? Nikamwambia bado sijatoka jobu. Akaniambia kuna dharura nahitaji kuongea na wewe. Nilistuka kidogo. Dharura gani tena? Akaniambia tunatakiwa kuonana. Nikasema sawa, haina shida. Akaniambia nakuja dukani. Nikabaki najiuliza tu baada ya kukata simu, huyu kuna nini tena? Kuna jipya tena? Mbona ananitisha sana? Baada ya muda kweli alifika, lakini hadi nikasema alikuwa kuna nini? Mbona haraka haraka kafika hivi? Alikuwa ananitisha sana. Hivi ndo akazidi kunichanganya. Akaniambia anaenda leo kulala kwangu, kwa hiyo tutaongelea huko. Nikajikuta hata mudi ya kuendelea kuwa pale dukani inakata. Nikafunga tukaondoka kwenda nyumbani. Baby, naomba sana unielewe please. Nikajigeuza vizuri maana alikuwa serious, yani kitu anachotaka kukisema kinaonyesha ni cha msingi sana, sio kawaida yake. Ujue unanitisha eh? No, Damiana, yani unajua sijui hata nianzie wapi. Anzia hapo hapo nitaelewa, hebu niambie haraka haraka. Yaani hivi pale kazini kwenu pale kuna nafasi zimetoka kwenda kusoma? Semaje? Lakini sio nje ya nchi tena bali kiasi hicho.
Nahitaji unisikize, hii ni nafasi kwangu. Unajua vipi? Nimesota kutafuta nafasi.